Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea MWESI TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Jina naitwa Inspekta Fatuma Sila, ni mchaji wa dawati la jinsia na watoto wilaya ya Babati. Lengo au dhima ya utekelezaji wa kampeni hii ya Tuwaambie Kabla Hawajaharibiwa ya awamu ya pili ambayo ilizinduliwa rasmi tarehe 4 mwezi wa 8 na afande IGP ambaye ni afande Camillus Wambura. Lengo ni ilikuwa imejikita kampeni hii kwa watoto ambao ndo wanamaliza shule. Kwa level ya shule ya msingi tumejikita kwa watoto wa darasa la 7 ambao sasa ndo wanafanya mtihani na kwenda kule mitaani. Lakini vile vile tumejikita kwa watoto kwa ngazi ya sekondari, tumejikita kwa watoto wa form 4, wanafunzi wa kidato cha 4 na kwa level ya kidato cha 6, na upande wa chuoni kule tumejikita kwa wale wanafunzi ambao ndo wanamaliza vyuoni. Ni kwa nini sasa tumekuja kwa hao wanafunzi wanaoenda kufanya, tunaotarajia wanaenda kufanya mtihani wa taifa hivi karibuni, wanaenda kule mtaani, tunawapa elimu ili wasiende kuharibika, kwa sababu watoto hao bado ni wadogo na tunataka wafike mbali kielimu, bado safari yao ni ndefu. Watatoka ngazi hii ya elimu ya msingi wataenda ngazi ya sekondari, lakini pia wataenda kwa wale ambao watajaliwa kufika mbali, wataendelea zaidi mpaka pale ambapo wataenda kukamilisha malengo yao. Sasa kwa nini tunawapa hii elimu ya ukatili na ni kwa nini tumeamua kuzindua kampeni ya Tuwaambie Kabla Hawajaharibiwa? Tunawajenga kimaadili ili wasiharibikiwe, lakini pia tunawapa ujasiri wa kusema hapana kwa vitendo vyote vile vya ukatili, unyanyasaji pamoja na ukatili. Vile vile wanavyoenda kule mtaani wakawe mabalozi wazuri wa kupinga vitendo hivi vya ukatili na kuvitolea taarifa. Na tumewaelekeza kinagaubaga wazi kabisa na wameelewa, na tunashukuru kwamba hata mashuleni wamekuwa wakipewa hii elimu. Tulivyokuwa tunafundisha hapa, umeona ndugu mtangazaji kwamba walikuwa wanatoa ushirikiano wa karibu kabisa kuonyesha wazi wanauelewa wa haya ambayo tulikuwa tunawaelekeza. Kwa hivyo tunataka wakawe mabalozi wazuri kule mtaani na kwenda kufichua vitendo vyote ambavyo vinahusiana na ukatili pamoja na unyanyasaji wa kijinsia. Kwa takwimu inavyoeleza, matukio mengi ya ukatili wahanga ni wanawake, watoto, lakini pia wanaume. Sasa tukasema watoto bado ndo kizazi ambacho kinaendelea, ni wadogo sana. Lazima tujikite au tuongeze jitihada kubwa kwa kuwaelimisha kama nilivyosema hapo awali, ili wakawe mabalozi wazuri. Na kwa sababu wao ndo ambao ni rahisi zaidi kushawishika, tunawatengenezea misimamo isiwe rahisi kwa wao kushawishika dhidi ya matukio haya na kutokomeza kabisa, kama sio kupunguza, kutokomeza kabisa vitendo vya ukatili. Na ndio maana tumejikita zaidi kwa watoto wao ambao wanaelekea kumaliza na kwenda kule mtaani kipindi ambacho wanasubiria matokeo yao. Ninachotaka kuieleza jamii, tushirikiane wote kwa pamoja, wote tuseme hapana kwa vitendo hivi vya ukatili, tushirikiane. Na kama nilivyoeleza, dhima ya jeshi la polisi ni kubaini uhalifu, lakini pia kuzuia na kutanzua. Sasa haya yote hayawezi kufanikiwa ikiwa ni jeshi la polisi peke yake linafanya hizi jitihada. Hata jamii yenyewe inatakiwa kushirikiana na sisi kwa pamoja, kwa karibu zaidi, ili kutokomeza vitendo hivi vya ukatili.
Jina langu ni Evelyn Arem kutoka shule ya msingi Komoto. Wametuelimisha juu ya mambo ya ukatili wa jinsia, uzalendo, umuhimu wa mwanafunzi kujitambua. Na elimu hii na tunashirikiana na wazazi, tuna kampeni mbalimbali, dawati la watoto na wazazi tunashirikiana nao kuhusiana na UWAWA, yaani ushirikiano wa wazazi na walimu. Tunatoa elimu mbalimbali juu ya ukeketaji wa watoto, unyanyasaji wa jinsia, elimu juu ya namna ya mtoto kujitambua anapokuwa shuleni na nje ya shule. Tunalishukuru Jeshi la Polisi kwa siku ya leo, wametupa elimu mbalimbali. Dawati la jinsia tunawakaribisha sana kuendelea kutupa elimu zaidi. Tumeipokelea kwa moyo mkunjufu, tunashukuru sana. Tunawafurahi kwamba wanafunzi wamepokea kwa mwitikio mkubwa kabisa, wanajitambua kwamba wakienda nyumbani wanapomaliza darasa la elimu ya shule ya msingi watajitambua, wataweza kujielekeza juu ya matatizo yanayowapata Ukatili wanapokutana nao, jamii wanaokuwa nao nyumbani, ndugu zao, na wataweza kwenda kuelimisha wenzao. Elimu hii ni muhimu kutolewa mara kwa mara kwa sababu inawajenga wanafunzi wakiwa wadogo hadi wanapokuwa wakubwa, wanakuwa wazalendo na wanaweza kulitumikia taifa lao kwa weledi zaidi.
Naitwa Michael Malkiadi, mwanafunzi wa darasa la saba shule ya msingi Komoto. Elimu tuliyopewa siku ya leo kuhusu ukatili wa kijinsia imetusaidia mimi katika maisha yangu na kwa taarifa nyingine kama na kuweza kutoa taarifa kwa wengine kuhusu matukio ya ukatili wa kijinsia. Naambia wazazi zaidi waache ukatili wa kijinsia kama ukeketaji na ndoa za kwenye kuwaozesha watoto katika umri mdogo. Matarajio yangu ni kuona kwamba watu nikimaliza darasa la saba kwamba Watanzania wote wanakuwa kitu kimoja na kupinga ukatili wa kijinsia.
Naitwa Emiliana Michael Abeli, niko katika shule ya msingi Komoto. Siku hii ya leo tumejifunza habari ya kuwa ukatili ni hatari sana kwa mtoto. Tumejifunza vitu mbalimbali na pia tumejifunza kuipenda nchi yetu, na pia tumejifunza maana ya uzalendo na tumejifunza pia maana ya ukatili. Tumeambiwa kuwa ukatili ni hatari sana kwa mtoto, kwani huweza kumwathiri kisaikolojia.
Wanaofanya ukatili unawaambia nini?
Wanaofanya ukatili nawaambia kuwa wasifanye ukatili, kwani unawaharibu watoto na wafanya watoto wasifikie malengo yao siku za baadaye.
Majina naitwa Elfazi Saupita. Nasoma darasa la saba katika shule ya msingi Komoto. Siku ya leo tumejifunza kuhusu maana ya ukatili na jinsi ya kuzuia ukatili katika jamii yetu. Na pia tumejifunza maana ya uzalendo, utu na kujua sehemu mbalimbali za kuripoti matendo ya ukatili.
Ukimkuta mtu anafanya ukatili mtaani utamwambia nini?
Naambia aache tabia hiyo ya ukatili, maana inaweza kumwathiri mtu kisaikolojia, kiakili na kuwa kutokufikia malengo yake.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea MWESI TV. Pia usisahau kulike na kucomment.